Huku, sogea huku, simama, sogea. Namuomba diwani kaniletee kiti hapa nisimame niseme jambo kwa ajili ya Mama Samia, Mheshimiwa mbunge na diwani. Naomba kiti hapa ili wote wanione. CCM oye! CCM oye! Na lazima usifie chama chako. Hata ukienda msikitini ni lazima uisemee dini yako, ndio muumini mzuri. Ukienda kanisani lazima uisemee dini yako, ndio Mkristo mzuri. Ndugu zangu, na mambo matatu. Kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi. Tuna kila sababu ya kusimama kuchagua viongozi waliokuwa bora. Na kama mnavyojua, nchi hii tangu tumeipata, tukuipata kwa vita. Tanzania hii tumeipata kwa njia ya amani. Tuendelee kudumisha nini? Amani. Na ndiyo sifa ya serikali iliyopo madarakani ya Chama cha Mapinduzi. Ameanza Mwalimu Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, amekwenda Jakaya, amekuja Magufuli na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi yamefanyika ndani ya wilaya yetu. Hivyo nataka niwaambie, Buchosa sio Buchosa ile, uongo kweli? Sasa huo mimi nawashangaa watani zangu wale wa upande wa pili, wanakwambia hakuna sijui uchaguzi, hakuna mabadiliko. Wanataka mabadiliko gani? Hawa ni watu waliokosa sera, wanatumika na vibaraka. Na mimi leo nataka niwaambie, ili twende vizuri, ni lazima twende tukachague kiongozi ambaye ana nia ya dhati kuiongoza taifa letu, ana nia ya dhati kuliongoza jimbo letu, ana nia ya dhati kuiongoza kata yetu. Si viongozi wengine wanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Angalia Kongo, angalia Burundi, wenzetu wanaishi kwa mashaka, hakuna amani. Lakini si leo Tanzania hapa Buchosa tunaimba pamoja, tunacheza pamoja, wasitutoe kwenye mfumo. Na mimi nataka niseme, ngoma ya watoto haikeshi. Uchaguzi utafanyika na tujitolee kwa nguvu na mali kwenda kuboresha daftari la wapiga kura. Wanaomuunga mkono Mama Samia mikono juu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Siku zote ukimuona mtoto anamdharau mama, amelanika. Mama atabaki kuwa mama, na nchi inaongozwa na nani? Na mama. Tuna kila sababu kumpigania nani? Mama. Tarehe ikifika tunachukua, tunaweka kwa nafasi ya urais, kwa nafasi ya ubunge, kwa nafasi ya udiwani. La mwisho nataka nitoe salamu. Nataka niwaambie, endeleeni kuwapa ushikamano waliopo madarakani. Hao ndio wanajua shida zenu, hao ndio wanajua changamoto zenu kupitia Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine wanakuja kwa maslahi ya watu. Tusiwape nafasi Chadema, tusiwape nafasi ACT, tusiwape nafasi Kafu na vyama vyovyote, kwa maana hawana nia ya dhati kuwasaidia Watanzania. Nani ameshawahi kuona Chadema ameenda kutoa dawati sehemu yoyote? Nani ameshawahi kuona ACT Wazalendo wamekwenda kusaidia kuchimba hata msingi wa maji kwa maendeleo ya wananchi? Nani? Kwa hiyo lengo lao wamekuja kwa ajili ya kutaka kutuvurugia maendeleo na amani yetu. Tuwaambie wasubiri waende Kongo, waende Burundi wakafanye mambo hayo, watuachie Tanzania yetu. Upendo na amani ndiyo tunu ya taifa letu. Na ndio maana leo Mheshimiwa mbunge Comrade Shigongo na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mwenyekiti wako hapa kuwaambia yale walioyafanya. Ndiyo sifa ya Chama cha Mapinduzi tulichowatuma. Na mimi naamini hapa Buchosa tutakwenda vizuri kuhakikisha changamoto zote tunazimaliza kwa wakati. Kwanza CCM, pili ni kuangalia Watanzania shida yao ni wana CCM na shida yao ni wananchi ambao wananchi wameipa imani Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanamuunga mkono Mama Samia mikono juu? Wangapi wanamuunga mkono mbunge wao mikono juu? Wangapi wanamuunga mkono diwani mikono juu? Wangapi wanamuunga mkono mwenyekiti mikono juu? La mwisho nataka niseme, La mwisho nataka niseme, nimeletwa SENGEREMA, nitakwenda kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji kuwaeleza yale yote yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.